Saa ngapi?
Saa 12:30.
Hmm?
Saa 12:30 sasa hivi, amka. Unacheka nini sasa? Amka bana.
Unajua nini? Nakupenda sana mke wangu.
Pia nakupenda.
Hmm? Naomba isitokee siku moja tuachane, sawa?
Usifikirie bana hayo mawazo. Kwa hiyo unafikiria kuachana. Mimi siwezi kukuacha.
Kweli? Huwezi kuniacha?
Aya, siwezi.
Unanipenda kabisa?
Wewe ndio mwanaume pekee ninayekupenda. Achana na Mr. Chinga. Au
Nilikwambia. Wewe level yako ni ya juu. Huwezi kuishi na limaskini kama lile.
umeona?
Eh?
Umeipotea njia. Amka sasa.
Sasa ina maana hutaki nikusifie bwana.
Umechelewa.
Si ni chumba si.
Utakula nini?
Ila unanibania ujue.
Hamna. Sasa unapenda makisi muda wote. Umechelewa.
Unaniuzi. Unaniuzi.
Nini tena?
Napenda nini? Basi nashukuru.
Aya, amka sasa. Amka, amka, amka. Fanya uamke.
Ila unajua nini? Nikwambie kitu kimoja. Nishasikia sikia stories. Ah, ni nani?
Yes, boss.
Eh.
Bali boss. Salama boss.
Naona mpya vitu vyako.
Kama kawaida boss.
Sawa sawa.
Lazima ujiweke sawa, unajua maisha.
Sasa.
Ndio boss.
Hebu nanili kuna sehemu na kuna mahali naenda, nenda kabadilisha nguo afu unisindikize.
Ndio boss. Sawa boss.
Haraka.
Sawa boss.
Fuata nini hapa? Hey!
Nimekufuata wewe.
Ili
Kwani lini? Kwani uone?
unamjua huyu?
Nikuulize wewe, sio unaniuliza, si unaongea naye wewe?
Mimi
Kwa leo Katabi unijui eh?
sikujui.
Unijui?
We nani?
Nimeacha mimba yako, nimetoka kulea mwenyewe.
Mimba ya nani?
Si yako kwa kwani unaona ni mimba ya nani?
Wewe unaitwa nani kweli?
Inanihusu? Ujauzito wako Katabi, kwani unashangaa nini?
Unasemaje wewe?
Ushasikia kama nimebeba
Ah.
Mjamzito.
Ah ah.
Mnajuana eti?
Oh, utakuwa ni demu wake na nani? Na bodyguard wangu.
nini?
Kweli kabisa.
Hey, Katabi mimi leo unijui?
Sure, sure.
Leo unijui?
Hapa tulikutana nikiwa nimelewa.
Ukuwa umeelewa?
Hivi dada?
Hapa nilikuwa nimelewa.
Ulikuwa na akili zako timamu, usijifanye nini?
Wewe dada. Hivi wewe ni mstaarabu kweli, unatumia akili? Unaanzaje kuja kwenye nyumba ya mtu unaingia mpaka ndani?
Wewe siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa.
Unaye vipi? Unasikia? Mbona nyewe wasichana wa siku hizi mnaharibu haribu familia za watu? Eh? Hata kama ingelikuwa hiyo ni mimba ni yangu, si ungenitafuta sehemu ukania.
Kikubwa
Sasa unapokuja hapa nyumbani kwangu unategemea nini?
kuja tukae yote kwa sababu umetelekeza mimba yako.
Nimetelekeza vipi? Umeshawahi kunitafuta?
Jamani kelele!
Mimba yako.
Hey, sikia, mchukue muondoke.
Nani aondoke?
Wewe mwanamke unijui.
Hivi wewe mwanamke unanijua au unanisikia?
Hivi unajua unijui?
Muone. Eti unijui kichwa chako.
Sikiliza. Chukua kikaragosi chako nje.
Na sitoki.
Huyu bana demu wa bodyguard huyu.
Na sitoki, sitoki.
Naomba mtoe nje, mtoe.
Toka.
Sitoki.
Toka.
Sitoki.
Unasikia?
Nasikia sitoki.
Nakuheshimu. Nakuheshimu.
Unaniheshimu, hata mimi nakuheshimu pia.
Nitakutandika.
Kelele bana, kelele mangu, mtoe.
Unasikia? Nakuomba mlango wazi.
Stop.
Toka.
Stop Katabi.
Nakwambia toka.
Sitoki.
Haraka. Nitakuharibu.
Sitoki, niharibu.
Nitakuharibu.
Niharibu.
Nitakuharibu.
Niharibu.
Toka.
Katabi, unanifukuza? Sawa, naondoka, lakini utanijua mimi ni nani.
Shenzi. Babu kabisa. Baby, nisamehe. Baby, yameisha. Nisamehe baby, mambo ya kawaida tu haya. Labda nilikutana naye nikiwa nimelewa, lakini mimi nahisi huyu ni demu wa bodyguard wangu.
Demu wa bodyguard wako.
Nahisi kabisa, nahisi.
Kwa hiyo huyo binti ni chizi, sio?
Sio hivyo bana, nisamehe bana, nisamehe.
Huyo binti amjui huyo bodyguard mpaka akaja humu chumbani. Na hapa amejuaje kama hiki chumba chako?
Sijui, sijui. Nisamehe tu mama yangu. Nisamehe tu. Yes.
Yaani wewe unatoka nje. Unanizalisha au mimi siwezi kukupigia jibu. Umeniona mimi siwezi wala sikuwahi kufikiria kama unafanya ujinga wa design hii.
Yaani hawa walinzi hawa, yani mimi wananiharibu tu. Eh? Wana sasa mlinzi wangu kamruhusuje huyu kuingia humu ndani? Eh? Mimi nafukuza kabisa hapa, mimi sitaki masiara. Nisamehe bibi.
Sikiliza. Sitaki kuongea na wewe. Sitaki kuona sura yako. Ondoka hapa, ondoka.
Bibi, nisamehe bibi.
Ondoka.
Bibi.
Wewe. Sikia. Tena naomba niite jina langu. Unalijua jina langu. Masuala ya baby baby hapa sitaki. Ondoka. Wewe ni mtu mwenye niharibia mimi maisha. Karibu, pita mlango kwa wazi. Wow, mume wangu, karibu. Sasa mbona mapema umetoka tu sasa hivi umegeuza? Kulikoni?
Baby.
Aise, hali dunia imekuwa kijiji, mke wangu.
Kwa nini unasema hivyo?
Sikutegemea kweli yani.
Kuna nini? Kuna shida? Mume wangu. Sasa unaambia kuna tatizo gani jamani? Unajua unaniweka kwenye wakati mgumu.
Nimefukuzwa kazi. Nimejaribu kubembeleza bosi, hana muda na mimi kabisa.
Umefukuzwa kazi? Kazi. Acha basi utani mume wangu. Unajua utani wa namna hii sio mzuri. Eh? Umefukuzwa kazi?
Sasa yani sijui nisemeje. Bosi nimemulilia sana. Nimemweleza maisha nayoishi mjini hapa, nyumba yenyewe nimepanga. Unaona?
Kuna tatizo labda ulifanya pengine mpaka ikapelekea hivyo au kuna shida gani?
Anasema anachelewa kazini kila siku, yani nimejenga mazoea. Yani anaongea sana.
Mume wangu. Sasa bila pesa baba tunaishije mjini hapa? Hapa mjini kama unavyojua bila kazi. Hamna kitu kinachoendelea, kila kitu ni pesa. Tunaishije?
Mi kwanza nawazia kodi ya nyumba 800,000 taitoa wapi?
Acha na kodi ya nyumba. Mimi mwenyewe sijaenda saluni, sijajilemba
Kwa unavyojua mkeo, haya tunaishije?
Yaani wewe na utanitia mkosi. Kwa hiyo unamaanisha kwamba unawazia mambo ya urembo urembo.
Ni afadhali mtu anayeishi maisha magumu lakini ana furaha. Lakini sio kuishi maisha yenye raha lakini ana taabu na majuto. Ulinitoa kwa mume wangu, leo unakuja kunifanyia hivi.
Ah, hamna hivyo baby. Baby, nisamehe baby.
Ondoka.
Usiongee. Baby, usiongee.
Usinishike. Kuanzia leo usiniite mkeo. Mfuate huyo.
Wewe mchawi, wewe mchawi. Umerudi tena? Ah. Kaka, vipi? Kaka.
Salama, habari yako? Naona kupigia simu upokee.
Yaani kaka, naomba tunisamehe kidogo.
Unaelewa wazi muda ndio kila kitu. Na unajua kwamba nasafiri. Eh?
Sawa, kidogo tu ila nimekuta hapa nina matatizo na mke wangu hapa, kuna nikifanya tu matafari hapa.
Una matatizo na mke wako. Mkeo si ungemkopa tu. Sikia nikwambie, muda ndo kila kitu mdogo wangu.
Sawa sawa.
Basi jitahidi uwahi kule. Dakika 5 umeshafika.
Haina shida kaka, asante sana.
Sikia mshikamoo.
Marahaba mzima. Asante. Why?